Rafiki yangu, mtu mwenyewe yuko wapi mwanangu?
Wewe baba, leo usinichanganyie mafaili, sawa? Usinichanganyie mafaili kabisa. Wewe hujaona tokea kule tunafika hadi hapa mimi nishachanganyikiwa. Shachanganya, yani mtu mwenyewe shachanganya na wewe shachanganya. Mtu mwenyewe si alikuwa hapa. Kaondoka.
Sasa huo muda wote tuliopoteza, sasa hivi yenyewe tayari ishafika mchana, hatujala kitu chochote. Tungekuwa tushaondoka tumeenda kupiga debe huko stendi huko. Sasa hivi tungekuwa tumepata chochote kitu. Haya, tunafanyaje sasa? Tunashinda njaa, tunapigizana makelele kama wajinga hapa. Ndio nini sasa? Tatizo lako yani wewe umezidi mno. Yaani naongea mpaka unapitiliza kituo. Vitu vyenyewe unavyoongea havipo. Unapenda sana slope wewe.
Chanzo ni wewe dingi, chanzo ni wewe. Yaani muda wote tumekutana pale karibia nusu saa unaniongelesha tu upuuzi. Nyinyi. Nakwambia tuwaye, tuna dakika hizi mbili nikachukua hiyo 50,000. Umeburuga sasa. Ona sasa demu lenyewe limesepa. Hawa ameingia ndani kwako. Nenda kamwangalie.
Yaani baby, mimi sijapenda hata kidogo. Yaani unamtuma mtu, baadaye umpe mchele kilo 3 unampa kilo 1.
Hapana, sio hivyo mpenzi. Nilifanya hivyo nikiwa na makusudi yangu. Jana midaila anakuja yule mtu, nilikuwa na bosi hapa. Kwa hiyo nilichokifanya nikawa nimetoa hela nikaweka mezani pale ili bosi asije akaona kwamba mimi natoa vitu bure.
Yaani wewe tu sasa hivi umekuwa hata unipendi.
Sikupendi kivipi? Unaona hapa mtaani hamna mwanamke ninayempenda zaidi yako. Unasema vipi sikupendi? Unazingua bwana.
Mimi funguo nimeiacha kijiweni. Humu ndani haingii mtu yoyote zaidi yangu mimi. Huu mlango nauwezea mimi mwenyewe na wala sio mtu mwingine. Ataingiaje ndani?
Ah. Ndio hivyo kwa ukwaju kwa damu na ashaanza kuwa maskini mimi. Naomba 3,000 yangu.
Haya, ushaanza mambo yako sasa. Mimi 3,000 naipata wapi? Hapa penyewe nakwambia sijala kitu chochote, sina kitu chochote. Ile 3,000 naipata wapi? Ndio maana nilikwambia tu tukatafute madili ili tupate pesa, tufanye chochote, tupate hata kula tu. Hiyo 3,000 mimi naitoa wapi sasa?
Sina kudai. Wewe nakudai 3,000. Ile 80,000 achana nayo, si ya mwezi uliopita. 3,000 ya juzi. Juzi zimeenda kupiga dili pale la mkala kushusha mikaa gunia la mkaa, wewe umekula 3,000 yangu yote umeondoka nayo wewe. Naomba 3,000 yangu. Wewe tumeshaniharibia dili la 50,000. Naomba 3,000. Nipe 3,000.
Alafu wewe mwanangu utakuwa umekula ugoro wewe. Mimi 3,000 naipata wapi mwanangu wewe? Si nimekwambia tu tukapiga madili huko nitakulipa pesa yako au? Au unataka 3,000 ipi tena hiyo? Ah, masiala yako bwana wewe unazingua sana.
Dingi ana laana huyu, dingi ana laana ya mikosi huyu mpumbavu huyu. Ndio maana sitaki kupiga naye dili. Yaani kila nikipiga naye dili lina feli. Aidha nitapeli, aidha tudhulumiwe au nikose kabisa. Kama hivi sasa. Nimepata 2,000, yaani kwenye 50,000 mtu ananilipa buku mbili 50,000. Buku mbili kabaki na 48,000 yote ameondoka nayo na ile mzigo lake kaondoka na 48,000 yangu kabisa. Kisa wewe tu mpumbavu wewe.
Ah.
Sasa na 48,000 naijumlisha kwenye deni ninalokudai. 80,000 jumlisha 3,000 jumlisha 48,000. Nakuja hapa na kufilisi.
Wewe utakuwa umekula ugoro wewe.
Kakungutwe.
Oya sasa sikia basi, nipe hiyo 2,000 basi.
Sina.
Ah, tatizo lako unapenda sana vitu vya mteremko sana. Sasa hapa kashaniharibia tayari mudi yangu hapa. Sasa hapa nafanyaje hapa? Ah. Ufunguo wenyewe nimeuacha kule. Pango ya tu ninge zangu mtaani.
Sio hivyo mpenzi wangu, mimi nilikuwa nakutania tu. Sasa sikia nikwambie. Naomba unga kilo 1 tu. Nikapike nile.
Hicho tu. Hamna kingine.
Ndio.
Ah, hapo umeongea. Sasa sikia, mimi nakupa unga kilo 1, alafu nitakuongezea na 10,000. Sema baadaye uje huko.
Usijali.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah, yeah.
Wow. Kwa hiyo baada ya kunitumia ukaona unikimbie kabisa.
Sister, hii ni biashara na siku zote biashara ni matangazo.
Kwa hiyo hapa unaitangaza.
Unauliza majibu, yani upigia mstari moja kwa moja.
Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Yaani mimi niache msingi wa 1,500,000 alafu nakuta msingi wa 500,000. Hiyo haiwezekani. Kijana, nipe changu.
Lakini bosi, unakumbuka mke wako alikuja nikampatia hela.
Hiyo halihusiani kabisa. Tena halihusiani kabisa. Sawa. Mke wangu umempa shilingi 50,000. Nigie pesa iliyobaki.
Kwa hiyo hicho ndo kinachokufanya wewe na jeuri. Sasa nitakuonesha wewe.
Yaani wewe utanionyesha mimi na kusubiri.
Muuza utamu, Utamu, oh yeah. Muuza utamu.
Leta pesa ilobaki. Sasa nisikize kijana. Hunijui, sikujui. Yaani wewe sio ndugu yangu kwa ufupi. Naondoka hapa sasa hivi. Nitakaporudi narudi na askari. Lazima nikusoke ndani. Bwege wewe.
Dingi, unajua ni muda mrefu sijaonana na wewe. Mimi mwenzako nimekumisi. Naomba usahau yote yaliyopita. Naomba tuanze upya na kuahidi nitabadilika.
Sikia nikwambie kitu Felista. Mimi siwazi ujinga ambao unaofikiria wewe. Mimi na focus na maisha yangu. Kwa hiyo kama wewe unafikiria huo upuuzi huo, endelea kufikiria. Mimi nafikiria maisha, nitalipa vipi kodi ya nyumba. Wewe kama una pesa, leta pesa tukafanye mambo, maisha mengine yaendelee. Lakini kwa hivyo unavyovifikiria, never, hilo sahau kabisa.
Sawa, najua. Ndio maana nimeamua kuomba msamaha, unisamee, nitabadilika na kuomba.
Na kazi yenyewe inahitaji uifanye kwa ufasaha sana. Kwa sababu huyu mtu naona analeta masiala sasa. Nimemfuata mara ya kwanza, kazingua. Mara ya pili, kazingua. Ila mara ya tatu nataka uende wewe. Nione je na wewe atakuchukulia vipi yani.
Sister, wewe nipe kazi mimi. Mbona kitu cha pesa tu hicho kwenye kazi? Mimi nafanya kazi yoyote hapa mjini, sibagui. Mission Town hizi? Ah, mimi ndo mtaalamu mwenyewe huyu. Eh? Wewe nipe kazi, tufanye kazi. Wewe cha msingi wewe weka nani mpunga mezani tu. Kibunda kiwe tayari. Mimi kazi mimi nafanya. Tena kwa weledi mzuri.
Sawa. Lakini sitaki baadaye uje uniletee story ambazo sizielewi elewi, ambazo hazieleweki eleweki.
Huo msamaha wako nenda kawaombe ndugu zako huko, bibi zako, sijui babu zako, au ndo wanahitaji msamaha. Mimi hapa ni pesa tu. Kama una pesa tutazungumza vizuri. Oho, na usije ukajichanganya wewe. Hey. Oya wewe. Jiangalie.
Dingi.
Wewe kwenda huko.
Dingi. Yaani nimekuja kwa wema, unaniletea mambo meusi. Sasa ngoja nitakuja kivingine, nitakuonyesha wewe.
Sitaki mzaha kabisa. Nimekupa kazi, naomba unifanyie kazi kwa uwerevu na kwa uaminifu.
Yaani sister bwana. Yaani hadi sasa hivi uniamini? Eh? Tumefanya kazi ngapi? Eh? Tumefanya kazi ngapi? Hadi hii ndio nije kweli nishindwe kufanya kweli kazi yako kweli? Kweli mimi? Na unavyonifahamu mimi ni mzee ambaye huwa sibabaishi kwenye kazi. Kazi yoyote mimi huwa nafanya kwa uaminifu, kwa uweledi mzuri, bila kumwangusha mtu ambaye ananipa mission town hapa mjini. Sawa? Kwa hiyo cha msingi niamini kwamba hiyo kazi mimi imeisha.
Mzee za saizi.
Naomba funguo.
Ah, mzee hata salamu hamna, ndo tunaombana funguo.
Naomba funguo.
Ah.
Nipe funguo. Nipe funguo. Sasa sikia. Nikikuta tundu ukutani unanipa 10,000. Nikikuta floor umeipasua unanipa 20,000. Sawa kijana? Na jioni uje kuchukua virago vyako.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, yeah.
Utamu.